Ukipita katika vijiwe mbalimbali hutokosa kuwasikia watu wakijadili mambo kuhusu soka. Soka ni sehemu ya maisha sasa. Soka limeanza zamani sana, lakini sasa limekuwa na thamani kubwa zaidi. Soka ni ajira. Vile vile soka limetoa ajira za moja kwa moja, na vile vile soka limetoa ajira zisizo za moja kwa moja. Mfano wa ajira za moja kwa moja ni wachezaji, makocha na kadhalika. Lakini ajira zisizokuwa za moja kwa moja ni kwa mfano waandishi wa habari za michezo na washereheshaji katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Soka pia limeweza kuwafarakanisha watu, hasa mashabiki wanaoburuzwa na hisia zao ndani ya mioyo yao. Hivyo leo ninakuandalia makala kuhusu mbunifu wa mpira wa miguu, tairi za magari na viatu ambavyo watu wengi zaidi wanaziita raba. Si unajua bwana, huwezi ukavaa raba huku juu hujatupia t-shirt na jinsi kali zaidi. Anaitwa Charles Goodyear. Makala hii imeandikwa na Bwana Kizito Mpangala. Mimi naitwa Ngalima Albashir. Juzi nikiwa napitia tovuti ya Sportmob niliona makala moja isemayo From Poverty to Power, Footballers Who Started From Nothing. Basi mwandishi alitiririka majina mengi sana. Nakumbuka kama majina 10 hivi. Wote aliowataja leo hii huwezi kuwakosa kwenye runinga za mipira tofauti tofauti, iwe ndani ya uwanja au hata nje ya uwanja. Kati ya hao aliowataja kuna Sanchez, Sadio Mane, Frank Ribery, Dani Alves, Cristiano Ronaldo, Luka Modric, Suarez, Maradona, Angel Di Maria, Zlatan Ibrahimovic. Naamini wapo wengi zaidi ya hawa. Wote hawa wamefikia hatua waliokuwa nayo sasa hivi kutokana na kazi ya mpira, yani tufe, ambalo Waswahili sisi huku tunaita mchandimu, mbungi mbungi babake, kwa sababu tu malighafi zake ya kuwa laini zaidi. Umbo la mpira wa kisasa unaloliona ili limebuniwa miaka mingi iliyopita. Karne kadhaa za nyuma zilizopita hapakuwa na umbo au tufe kamilifu lililokuwa kama ilivyo sasa hivi. Mfano, China ya kale walitumia kibofu cha mkojo cha nguruwe kutengenezea mpira. Kila jamii ilitumia kile kilichokuwa rahisi zaidi kupatikana kwao. Ila ilipofika mwaka 1800 na Charles Goodyear alizaliwa katika mji wa New Haven katika jimbo la Connecticut huko nchini Marekani. Akiwa mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia ya watoto 6. Kawaida ya familia nyingi hasa za Kiafrika, mtoto wa kwanza tu kuzaliwa huwa anatazamwa kama mtoto wa kuwavuta wenzake wanaomfuatia. Pengine awe mtu wa kutoa connection kwa wenzake, lakini connection iwe ni bora mtu wangu, na kuhimiza kuchapa kazi kwa wenzake kwa bidii zaidi. Basi mfalme wa mpira Charles Goodyear alifanya kazi kwa bidii sana ili kufanikia yale aliyoyataka. Akiwa na umri wa miaka 23, Charles aliondoka nyumbani kwao akaenda mjini Philadelphia kutafuta shughuli ya kufanya. Huko Philadelphia alipata kazi katika kiwanda kimoja ambacho alifanya kazi kwa muda wa miaka 2. Kufanya kazi kiwandani imekuwa ni lengo la watu wengi sana hapa kwetu Afrika. Viwanda vipo vingi, lakini ikiwa viwanda vingi vipo katika makaratasi tu, yaani viwanda hewa, basi hii ni kujidanganya kwa taifa letu kuwa lina viwanda vingi zaidi, huku viwanda hivyo vikiwa vimejaa katika makaratasi tu. Sifa ya viwanda ni kuwa katika hali halisi, yaani hali ya kuonekana, majengo yake na vitendeo kazi. Miaka miwili baadaye, Charles Goodyear alirudi nyumbani kwao Connecticut na kwenda kumsaidia baba yake katika shughuli mbalimbali katika kiwanda chao kidogo ambacho kilikuwa kinazalisha sana dhana za vilimo. Licha ya familia yao kuwa na kiwanda hiko kidogo, Charles hakufanikiwa kusoma shule yoyote ile katika mfumo rasmi wa taifa lao. Aliamua kujielimisha yeye mwenyewe kwa kujisomea vitabu mbalimbali akiwa nyumbani mwake. Kumbe basi, mtu unaweza kujielimisha na ukaboreka zaidi kwa kujisomea vitabu, majarida na vitu mbalimbali vinavyohusu elimu uipendayo.
Ndiyo kusema kwamba tunahimizana kujisomea wenyewe vitabu ili kuweza kupata ufahamu zaidi na kuelewa mambo mengi tofauti tofauti katika maisha yetu. Charles aliendeleza harakati zake za kutafuta marisho mazuri ili mradi maisha yake yaweze kunyooka. Kawaida kwa kijana wa kiume, hasa hapa kwetu Afrika, jamii inaweza kukupa heshima zaidi pale unapoamua kufunga pingu za maisha na mwenza wako. Kwa sasa wengi wanakwepa sana suala hili kutokana na sababu mbalimbali walizokuwa nazo, ila sababu kuu zaidi ikiwepo ni suala la uchumi, yaani kujitafutia kipato. Ndio maana wanasema pesa kwanza, mwanamke baadaye. Na hii inadhaniwa kwamba ili maisha yako yaende vyema zaidi basi uwe na mamilioni kibindoni, lakini ifahamike kuwa kuoa au kuolewa ni upendo. Mamilioni kibindoni hayafai kitu pale upendo unapokuwa hakuna. Sasa basi, Charles akaamua kuoa na kuendelea na maisha yake kama kawaida. Mke ni mshauri wa kwanza wa mume, ni mtu wa kwanza na wa karibu zaidi kwa mwanaume. Lakini ikiwa nidhamu yake imegubikwa na ubinafsi, hakuna ukaribu wala ushauri kati yenu. Charles aliishi maisha ya kuhamahama kama Masai aliyekuwa na mifugo mingi akitafuta malisho sehemu mbalimbali kwa ajili ya mifugo yake. Mkewe Charles yeye alivumilia yote ili mradi waweze kupata ushindi ambao alikuwa akiutafuta mumewe. Hawakuwa na mifugo, lakini waliishi maisha ya kuhamahama kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine ili mradi kutafuta hali njema ya kimaisha. Kote alikopita Bwana Charles alikuwa akijishughulisha zaidi. Charles alioa akiwa na umri wa miaka 24 tu. Hapa kwetu leo ukioa katika umri huo utaambiwa unakimbilia wapi bwana we? Au utaambiwa tafuta pesa kwanza, wanawake wapo tu. Miaka ikisonga mbele bila ya kuoa, wengi watakuuliza sasa unangoja nini kuoa na utaoa lini? Yaani ni chanya kwa hasi, ili mradi kuchanganyana tu. Ukijumlisha utapata sifuri mambo yote watakayokuambia. Miaka miwili baada ya Charles kuoa, alihamia mji mwingine na mkewe. Wakiwa huko mjini Philadelphia, Charles na mkewe walifungua duka la vifaa mbalimbali kwa ajili ya kilimo. Aliuza majembe, fyekeo, nyengo na mashoka, nila, bila kusahau bidhaa nyingi nyingi tofauti za zana tofauti tofauti. Kati ya mwaka 1829 na mwaka 1830 ilikuwa ni miaka migumu sana kwa Charles na mkewe. Ugonjwa wa aina ya dyspepsia ulimpata. Ugonjwa huu upo hivi: tumbo linakusumbua kwa muda mwingi sana na unakuwa umeshiba haraka ndani ya dakika chache tu pale unapoanza kula, na maumivu yasiyo kawaida mara kwa mara yanakukumba. Katika kipindi hiko mpaka kufikia mwaka 1830, Charles na mkewe walikuwa wamefirisika kabisa katika miradi yao tofauti tofauti walioianzisha. Japo walikuwa na miradi mingine zaidi ya kuwa na duka moja ya zana ya kilimo hapo mjini Philadelphia. Hivyo duka lao likafirisika. Miradi mingi pia waliokuwa nayo ilikwama na kuanguka kabisa katika biashara zao. Hapa kwetu ukianguka kibiashara kidogo tu utaambiwa wewe bwana umefanyiwa mambo ya chuma ulete. Basi safari za kwenda kwa mganga wa kienyeji kamwe hazikuishi. Kila muda utaenda kwa mganga huyu, kesho utabadilisha, ili mradi tu kuongeza kipato katika biashara zako. Katika sehemu alizopitia kuziishi akitafuta kipato, Bwana Charles alikuwa akijisomea pia maandiko mbalimbali ambayo yalimuongezea maarifa kwa kiasi kikubwa zaidi. Kati ya mwaka 1831 mpaka 32 alipata kusikia jambo fulani kuhusu kitu ambacho kina uwezo wa kunyumbuka, na alipokisikia kitu hiko, Charles alijikita zaidi katika maandiko ya chemist. Aliamua kujifunza namna ya kitu hicho. Hatimaye akapata kazi katika kampuni moja iliyokuwa inajishughulisha katika utengenezaji wa mipira ya matairi ya magari makubwa zaidi. Kampuni hiyo ilikuwa inafahamika kama Roxbury Rubber Company. Kwa uwepo wake katika kampuni ile, Bwana Charles alikuwa akibaini kuwa mipira ile ilikuwa ina kasoro kubwa zaidi. Kumbuka, hakuingia shuleni wala chuoni, bali mkataba wake wa kazi ulipoisha tu akarejea mjini Philadelphia na kuanza kufanya majaribio katika kazi aliyotoka kuifanya katika kampuni ya Roxbury Rubber Company. Baada ya kufanikisha katika matokeo ya awali ya majaribio yake akiwa mjini Philadelphia, akafungua sehemu ya kutengeneza viatu. Yeye pia akawa ni mmoja ya wahesabiwa katika wataalamu wa kuchakata ngozi ipasavyo zaidi na kuwa katika hali njema ya kufaa katika kutengeneza viatu. Katika uchakataji huu ndipo ilimsaidia zaidi kupata aina bora ya ngozi ya nje ya mpira wa miguu katika mazingira ya viwanda vya kisasa. Bas Charles aliteua chumba kimoja katika nyumba yake na kuanzisha kiwanda kidogo alichoanza kwa kutengenezea viatu. Wafanyakazi wake walikuwa ni mke wake na watoto wake. Aliendelea kwa kufanya majaribio mengi licha ya kwamba alipata maneno mengi ya kumkatisha tamaa kutoka kwa watu mbalimbali katika mji huo waliokuwa akiishi nao. Wala hakujali. Charles aliendelea na alikuwa tayari zaidi katika kufanya majaribio mbalimbali mahali popote alipoona kuna kazi. Hali hii ilimfanya awe ni mtu wa kuishi kwa kuhamahama sana, kama vile mfugaji atafutaye malisho kwa ajili ya mifugo yake. Ili kutimiza ndoto zake, aliamua kuuza baadhi ya vitu vya ndani ya nyumba yake ili kupata fedha kwa ajili ya kuendeleza kazi zake mbalimbali alizokuwa akizifanya. Alifikia hatua hadi kuweka familia yake katika mazingira magumu zaidi kwa kukaa chumba kimoja. Alijikita zaidi katika utafiti wa mipira, yani raba. Muda mwingi alikuwa akitumia tindikali za nitrate, yani nitrate acid, na oxide ya risasi, yaani red oxide. Alifikia hatua ya kuathiriwa na gesi nyingi zaidi, hasa zilizojitokeza kama mvuke. Basi gesi hizi zilimuathiri kwa kiasi kikubwa sana na kuhatarisha maisha yake. Alisonga mbele. Kwa kushirikiana na rafiki zake, Charles alifungua kiwanda na kutengeneza nguo na viatu. Nadhani unayafahamu makoti fulani hivi yameundwa na ngozi ngumu ambayo ukivaa yanakupendeza, na mtoko huo ulitolewa na Bwana Charles Goodyear. Vipo viatu vilivyojulikana kama raba. Aina hii ya viatu ilibuniwa miaka mingi iliyopita na Bwana Charles Goodyear. Rafiki zake kadhaa walichangishana fedha kwa kuanzisha kiwanda, huku Charles akiwa ndiye jogoo mkubwa katika kiwanda hiko. Kiwanda hiko hakikukaa sana na kilifirisika chote, lakini Charles hakuchoka kamwe, japo rafiki zake walichoka. Charles kamwe hakuchoka kufanya kazi kwa bidii zaidi licha ya afya yake kutetereka kutokana na makemikali aliyokuwa akiyatumia. Alipeleka ujuzi wake katika nchi ya Ufaransa licha ya kwamba alipata pingamizi kubwa zaidi ya akimiliki. Alitokea mtu mmoja aliyekuwa akisema Charles amemwibia kazi na amekopi kazi hizo, kwani Charles alikuwa kilaza tu ambaye aliboresha kazi zake kwa bidii na utafiti binafsi. Katika ujana wake, Charles hakuwahi kupata nafasi ya kuwa katika mfumo rasmi wa kielimu. Akaamua kujielimisha yeye mwenyewe nyumbani kwake, akajikita zaidi katika masuala ya chemist mpaka alipokufa. Sasa tafiti zake nyingi hutumika katika elimu za juu. Ajabu mno mtu kutafuta degree kutoka kwa kilaza, lakini hilo liliwezekana katika shughuli zake mbalimbali alizowahi kuzifanya. Bwana Charles Goodyear alifanya uchunguzi mkubwa zaidi kuhusu material gani yanafaa zaidi kuunda mpira wa miguu. Hapo ndipo penyewe sasa, na umbo lipi lilikuwa bora zaidi katika mpira. Basi Charles Goodyear akajitosa na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa zaidi kuhusu ni muundo gani wa mpira wa miguu unatakiwa huwe. Ndio huu mpira wa miguu wa sasa tunaouona ni kazi ya Goodyear. Maumbo yaliyotumika katika mpira wa kisasa ambao unachezewa na Lionel Messi, La Pulga, Cristiano Ronaldo na wachezaji wengine mahiri zaidi ni misingi ya Charles Goodyear. Hali kadhalika hisabati alitumia kwa kiasi kikubwa zaidi, bila kusahau lile somo la mwanzo mwanzo, kemia. Charles sasa hivi anazalisha matajiri wengi zaidi kupitia soka. Mpira huu unaookota Bwana Morrison na mwenzako Chama, hakika ni matunda na kazi ya Bwana Charles Goodyear. Charles alifariki dunia mnamo mwaka 1860 huko New York nchini Marekani. Kifo chake kilitokana na uchungu mkubwa alioupata baada ya kufariki bintiye.
Kama mzazi alipata uchungu mkubwa sana, kwani huenda alijilaumu kwa nini alikaa mbali zaidi na familia yake tena kwa muda mrefu. Alipopata taarifa za kuumwa kwa bintiye, akaacha kila kitu na kuanza kusafiri kwenda mjini Philadelphia kutoka mjini New York na kwenda kumjulia hali bintiye. Alipotua tu Philadelphia, alitaarifiwa kuwa binti yake alishakuwa amekata kamba muda mrefu sana, yaani alishakuwa amekwisha fariki. Charles kutokana na mchungu mkubwa na masikitiko makubwa, naye akapoteza uhai hapo hapo. Ilikuwa na ilibaki huzuni mkubwa zaidi kwa familia yake iliyobaki. Hebu pata picha, mke wake alipatwa na uchungu kiasi gani, kwani Charles Goodyear na mtoto wake walifariki kwa nyakati zilizofanana sana na maziko yote yalifanyika siku moja. Je, tazama matairi ya gari, tazama viatu, tazama mipira ambayo imepambwa kwa nakshi nakshi tofauti tofauti ambazo hapo mwanzo hazikuwepo. Hayo yote ni matunda ya Charles Goodyear, kutoka ukiraza mpaka kuwa genius ambaye hadi sasa anazalisha matajiri wengi zaidi. Si kamba hivyo vitu vyote amevifanya peke yake, japo yeye amefanya utafiti mkubwa zaidi katika masuala mzima ya mazao ya mpira. Sasa Charles Goodyear hatunaye tena na kazi zake zingali hai kabisa. Ulimwengu mzima tunajua maendeleo ya viatu, tunajua maendeleo ya mpira, tunajua maendeleo ya magari na vitu vingine. Maendeleo yote hayo hutokana na ubunifu wake Bwana Charles Goodyear. Maendeleo ya ubunifu wa mpira wa miguu yameleta maendeleo ya watu wengi sana, hasa wachezaji, makocha, pia mawakala wa wachezaji, waandishi wa habari za michezo, wapiga picha katika michezo ya mpira wa miguu, wauzaji wa tiketi mbalimbali, watengenezaji wa sare za timu za mpira wa miguu, watengenezaji wa viatu, waongozaji wa mechi yani marefali na wengine wengi, hata kina Manara wa sasa hawa tunaowashuhudia hapa duniani. Hayo yote ni matunda ya Charles Goodyear. Naam, Charles Goodyear amekwisha kwenda zake duniani. Juhudi zake zingalipo, tuige mifano yake inapobidi ili kuacha alama duniani. Mimi ninaweza nikasema hata haya maneno ninayotamka au maandishi ya Bwana Kizito Mpangala aliyoyaandika huenda yakawa historia siku za mbeleni. Hivyo tujifunze na kuacha heri hapa duniani. Mimi nakutakieni heri zaidi. Naitwa Ngalima, aliyeandika anaitwa Kizito Mpangala.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.